Msikilizaji wa 104.9 FM Radio Mbiu sauti ya Faraja, tumsifu Yesu Kristu. Karibu kwenye kipindi cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu. Kukuletea kipindi hiki mimi ni Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro. Leo ni tarehe 21 mwezi wa 3 mwaka 2020. Wazo letu, unapowahukumu wengine utakuwa na muda wa kuwapenda. Somo linalotuongoza ni kutoka katika Injili ilivyoandikwa na Luka sura ya 18 mstari wa 11. Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake: E Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, hutoa zaka katika mapato yangu yote. Ndugu msikilizaji, wazo letu, unapowahukumu wengine utakuwa na muda wa kuwapenda. Farisayo alimhukumu mtoza ushuru, hakuwa na muda wa kumpenda. Kuna mwanamke na mwanaume walikuwa wanatuniana misuli, walikuwa na bifu. Mwanaume alimwambia mke wake, upiki chakula kizuri kama mama yangu. Naye mwanamke akamwambia, wewe huna pesa kama baba yangu. Kuna kujilinganisha ambako ni asi, kunazaa dharau, kujidhalilisha, kuwadhalilisha wengine, hofu, majivuno, kujitesa na kuwatesa wengine. Kujilinganisha na wengine ni jambazi anayekuibia furaha, lakini ni zaidi ya hilo. Kujilinganisha kuna kufanya jambazi anayewashusha wengine au kujishusha. Kujilinganisha ambako ni asi ni matumizi ya mabavu dhidi ya nafsi yako. Farisayo anajilinganisha na wengine, matokeo yake ni majivuno na kuwahukumu wengine. Anatukana aliyepo na wasiokuwepo. Kusema kweli, hakusali. Kwanza alidharau binadamu wote, maana alisema mimi si kama watu wengine. Pili, alikuwa na mtazamo wa mtakatifu kuliko wengine. Tatu, alikuwa mtu wa matusi, hakusali, na zaidi ya hilo alimtukana mtoza ushuru aliyesali. Nne, alijilinganisha na wengine. Wewe ni wa pekee, usijilinganishe na watu wengine. Kila huwa lina kasi yake ya kuchipuka. Kama una tatizo la kujilinganisha na wengine na unaishia kuwadharau, tafakari maneno ya Mtakatifu Teresa wa Kalikuta: ukianza kuwahukumu watu utakuwa na muda wa kuwapenda. Mwisho wa kunukuu. Usuda umeunganishwa na kujilinganisha na wengine daima, na pale ambapo hakuna kujilinganisha na wengine hakuna usuda. Kujilinganisha na wengine huzaa usuda. Ndugu msikilizaji, tutafakari na kujioji, matokeo ya kujilinganisha na wengine ni yapi? Kujilinganisha na wengine kwa namna chanya au namna asi kukoje? Hadithi ya wanandoa waliotuniana misuli inakufundisha nini? Tusali na kuomba. E Yesu, utusaidie tusijilinganishe na wengine kwa namna asi. Tusaidie tutambue nguvu na vipaji vya wengine. Tusaidie tujiheshimu na kuwaheshimu wengine kwa kutowatusi. Amina. Ndugu msikilizaji, ulikuwa nami Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro, Jimbo Katoliki la Bukoba, niliyekuletea tafakari yenye kichwa unapowahukumu wengine utakuwa na muda wa kuwapenda. Unaweza kujipatia vitabu vyangu Matatizo Si Tatizo Ni Daraja, Andika Jina Lako Vizuri, Mafanikio Yoyote Yana Sababu, Lisilowezekana Inawezekana, katika maduka ya vitabu yafuatayo: Duka la vitabu Ujirani Mwema Bukoba, duka la vitabu Kanisa Kuu la Katoliki Bukoba, Catholic Bookshop Msimbazi Center Dar es Salaam, Daughters of St Paul Bookshop Dar es Salaam, Catholic Bookshop Moshi. Unaweza kupakua application ya Radio Mbiu kupitia Play Store na App Store na kufurahia matangazo yote popote ulipo. Asanteni, tumsifu Yesu Kristo.